Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Viongozi kutoka kaunti za Samburu, Isiolo, Laikipia na Baringo wamesifia mradi wa ujuzi Manyattani ambao unalenga kuwapa vijana wa kaunti hizo ujuzi ambao utawasaidia kujipatia riziki na kuwakinga dhidi ya kujihusisha na maovu kama vile wizi wa mifugo pamoja na ujangili barabarani. Viongozi hao wametoa wito kwa mashirika mengine yasiyo ya serikali kubuni miradi ya kuwasaidia vijana hao ili kuwakinga na maovu.
The programs that are transforming the communities in the Manyattas, I think, is something that we live for as a country. And we want to promise as the National Industrial Training Authority that the journey is long, hii safari ni ndefu, and we'll go together with you.
LAPSSET inakuja, Vision 2030 ndio hiyo, na tutakuja kujipata watu wamekuja wanapata kazi hapa kwetu na sisi bado tumelala. Vijana tuamkeni, na kuamka si ati kuamka tu kupiga makelele, kuamka ni kujifundisha kitu fulani.
Dunia ya wakati huu hatuwezi kusaidika ama hatuwezi kujimudu kimaisha tukiendelea na ile maisha ya enzi ile ya mababu zetu. Lazima tubadilike. Na nataka niwapatie hongera kwa vile mliamua kutoka pale na kuenda kutafuta ujuzi Manyattani.
Pia vijana ningependa kumtuma wale wachache ambao wamebaki, pia mkienda pale muwe ambassadors, especially wale graduates ambao wamepata this technical course hapa kidogo kidogo, muwe ambassadors kuweza kueleza wale wengine ile maneno ya zamani ya wizi tuweze kuachana nayo.
All counties wako na enterprise fund. The best arrangement ni kuhakikisha kwamba our graduates wako attached, wanapata ujuzi, na pia wafanyakazi wa county wawe transformed to business development officers.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha shughuli ya kuchimba visima vya maji shuleni ili kukabiliana na uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo unaoshuhudiwa wakati huu wa kiangazi na pia wakati huu wa msambao wa korona. Visima hivyo pia vitanufaisha wakazi pia, kwani maji hayo yatasambazwa katika maeneo mbalimbali. Wakazi wamehimizwa kujitokeza na kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona na pia waendelee kufuata masharti ya Wizara ya Afya ya kuzuia msambao wa virusi.
Leo niko na furaha sana kwa watu wa Marachi ya Kati, especially area ya Magombe Primary ambayo imekosa maji kwa miaka zote, na kama ward tulichanga pesa, tulikuja pamoja na wenzangu katika County Assembly ya Busia na tukatenga budget ambayo ilinunua hii rig. Na kwa sababu gani? Marachi ya Kati priority number one ilikuwa ni maji.
Tunajua kwamba maji ni muhimu katika ile mpangilio ya kumanage corona, kwa sababu tunasema kila mmoja, watoto wa shule lazima wasafishe mikono, waweze ku keep distance na wavae mask, na waweze kusafisha mikono kama hakuna maji. Kwa hivyo kuwapatia maji kwa shule ni step kubwa ya kuwasaidia kuweza kujistahimili kwa upande wa ugonjwa wa corona.
Wanachama wa bodi ya kitaifa ya kunyunyizia mashamba maji wamependekeza kuboresha mfumo wa uzalishaji wa chakula kwenye shamba la Galana Kulalu ili kuongeza mapato yatakayovutia wawekezaji wa kibinafsi katika shamba hilo, hatua ambayo itachangia kuimarisha usalama wa chakula nchini. Wakizungumza baada ya bodi hiyo kuzuru shamba hilo, wanachama hao wameeleza kuridhishwa na hatua ambazo zimechukuliwa na shirika hilo ili kuimarisha uzalishaji baada ya mwanakandarasi aliyekuwa akitekeleza mradi huo kujiondoa. Kwa sasa shamba hilo la ekari 10,000 linazalisha mahindi huku majaribio ya kilimo cha matunda, pamba na mpunga yakiendelea.
So we are going to put the three gate sets there, you can see up there.
Jambo la kusikitikisha ni kuwa sisi tunanunua chakula kutoka nje, lakini si lazima tununue chakula kutoka nje. Ile kitu ambacho the Irrigation Authority imefanya ni kutuwezesha. Imetuwezesha vipi? Imetuwezesha kwa kuwa wameleta maji na kila mtu Binadamu, mnyama, kila mtu anataka maji. Sasa haya maji tunaweza kuyatumia kivizuri na tunaweza kuyatumia kama alivyosema director mwenzangu hapa kupandisha mazao.
We have seen the challenges being faced being a government entity and the way forward, which is basically moving to PPP, so that the government agency can provide the infrastructure, yet the public sector can do it and commercialize it. We have seen we are doing very well, and we want to thank the management for what is going on, because it's exceedingly beyond our expectation.
Kazi yetu NIA ni kuweka infrastructure, tunaachia community wafanye kazi ya kukua mahindi, mboga na kadhalika. Lakini hii radi hii ni ya serikali, ni ya ADC. Kwa hivyo hapa hakuna community NIA inaweza sema hii tumemaliza tupatie community. Vile sasa tutafanya ni sisi tukimaliza infrastructure ministry na sisi tuangalie tutapatia private sector namna gani waendeshe kazi, sababu 10,000 acres ni ekari mingi sana.
Naam, na sasa tuelekee Samburu ambapo washikadau mbalimbali walikongamana mjini Maralal ili kubuni mwongozo ambao utaangazia masuala ya wanawake, amani pamoja na hali ya usalama. Hatua hiyo inachukuliwa ili kukomesha mizozo ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika eneo hilo na ambayo mara nyingi husababishwa na uhaba wa rasilimali, utata kuhusu mipaka, wizi wa mifugo pamoja na dhulma za jinsia. Mwongozo huu unaonekana iwapo utatekelezwa kikamilifu, hali ya amani na utulivu itadumishwa katika kaunti ya Samburu.
On the Women, Peace and Security agenda, specifically we are trying to localize the Kenya National Action Plan so that Samburu County has its own county action plan to implement the Women, Peace and Security agenda. Yeah, so the agenda basically is divided into four pillars. We have the participation and promotion, which looks at women being able to meaningfully engage. We have the relief and recovery, which is about disarmament, about the process of rehabilitating and reintegrating.
Matarajio yetu ni kwamba baada ya haya yote tutatarajia kwamba hali ya eneo hili nzima libadilike, kuwe na amani kama sehemu zingine za nchi nzima. Pili na la mwisho, pengine kutilia mkazo habari za silaha haramu ambazo zimekuwa katika mikono ya raia. Msimamo haswa wa serikali ama jitihada kamili ziwekwe ama mbinu ziwekwe ili kuhakikisha kwamba siku moja, angalabu siku moja, pia jambo hilo lipate kushughulikiwa, kwa sababu ikiwepo haswa kwamba kutaendelea kuwa na hali hiyo, huenda matokeo yasipatikane hivi karibuni.
Sehemu kubwa ya kaunti ya Taita Taveta imezungukwa na mbuga ya kitaifa ya Tsavo pamoja na mashamba ya malisho ambayo hulindwa na maafisa wa shirika la KWS pamoja na askari wa jamii. Lakini imekuwa vigumu kwa askari wa jamii maarufu kama Community Rangers kutekeleza shughuli zao kutokana na ukosefu wa vifaa. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Kasigau.
Naam, sehemu kubwa ya kaunti ya Taita Taveta imezungukwa na mbuga ya kitaifa ya Tsavo na vile vile mashamba ya malisho ambayo mara kwa mara hufanyiwa ulinzi na maafisa wa shirika la KWS na vile vile maafisa wale wa ulinzi kutoka mashamba haya ya kibinafsi. Lakini kumekuwa na changamoto kwa wale ambao ni maofisa wa ulinzi kutoka maeneo haya, na nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya wasimamizi wao na vile vile pia wawakilishi wa shirika la Africa Wildlife Foundation, pengine waweze kutuelezea mikakati gani ambayo wameweka kuweza kusaidia maofisa hawa.
Mimi naitwa Jonathan Mwangeje Mshiri, mimi ndio chairman wa Kasigau Ranch Wildlife Conservancy, na tunashukuru kwa sababu ya kwamba leo tumechaguliwa kuhost hii event. Hawa tuna value sana, maana tangu tumepata hawa tumeona security ya rangeland katika Taita Taveta County imeimprove sana, hasa mambo ya poaching, zile kesi zilikuwa nyingi za poaching zimepungua. Hata patrol zao zimetusaidia kuconserve hata miti, ilikuwa ukataji miti, charcoal burning na nini. Pia ile unasikia mambo ya fire, hiyo kulikuwa na outbreak ya fire Katika Tsavo ecosystem, hata katika ranges kulikuwa na a lot of fire breaks, lakini hawa vijana wa kike na wa kiume kwa kweli tumeona kazi yao. Wameenda wanakwenda ni mstari wa mbele, wakisikia fire break imetokea ranch fulani, kikosi kinajiunga pale, wanapelekwa mara moja pale, wanazima ule moto.
And another challenge ni kwamba tunapata tukienda kazi, mawasiliano, hizi simu zetu hazishiki network, so mwingine akipotea tunapata shida kabisa ya kumtafuta. Tunapiga firimbi, haezi respond juu amepotea kwa pori. And again, hizi pikipiki zetu zikifika mahali zinaweza dungwa ama zipate pancha, so kutrace mtu mahali yuko hatuwezi mtrace kwa sababu hajatu hata coordinates kututumia, kwa sababu tunatumia simu zenye ziko na internet, hatuwezi mtrace. So kitambo akuje ajiokoe ama apate msaada kwake inakuwa ni shida. Alafu lingine kwamba tunakuanga na community awareness, so tukienda pale kwa community, kwa sababu ni kazi tumeboda na wao kwetu, kuwaelezea kwamba kuishi na wanyama ama kuishi na zaidi zaidi jumbo, kwao wanatuambia hizo ndovu zenu, hizo ndovu zenu. Sasa kwetu inakuwa pia ni changamoto kuwaeleza umuhimu ya kuishi na wanyama, so imekuwa ni challenge kubwa. Hata tunaambiwa hebu njoni mchukue ndovu zenu kwa community, manake zinatusumbua. So hizo ndo challenges mingi mingi. Alafu saizi tuna human wildlife conflict, saizi tuna link na KWS na Wildlife Works, but the big big challenge saizi hatuna thunder flashes, kwa sababu KWS wanakuanga na thunder flash na Wildlife Works wako na license, wana own, but now conservancies hatuna hiyo license ya ku own the explosives. So kwetu inakuwa challenge, tunapigiwa simu lakini inabidi tuite KWS ama Wildlife Works now because wako na license, ndo waende watu tusaidiane na wao kazi.
Tunaangalia kwamba tunaweza kuwapatia motorbikes, tunaweza pia kuangalia kwamba waweze kupata patrol vehicles ili waweze kufanya patrol zao kwa njia ya vile inavyotakikana. Kupitia partners wetu African Wildlife Foundation, tunaangalia kwa sasa kuweza kuweka a radio communication system ile itakuwa inakuwa na coverage ya the 1 million acres pale tu hizi conservancy zetu ziko, na kuangalia kwamba ile coordination yao sasa itaweza kuimarishwa. Tutaangalia kwamba kila unit ya rangers itaweza kupata radio talks, na kupitia hizi radio talks wanaweza zungumziana, na hii radio communication system itakuwa pia imeunganishwa na ile ya KWS, ili KWS pia waweze kupata nafasi ya kuwasaidia wa rangers wakati wanafanya response. Na pia tunaangalia kwamba tunaweza wafanyia training, sababu mwaka uliopita 2020 muliona kwamba kulikuwa na bushfires zile ziliweza kutokea pale Tsavo, na kupitia hapo kulikuwa na changamoto kubwa, sababu hawakuwa na zile uniforms ama zile protective gears za kuweza kuwasaidia wakati wanapofanya hiyo fire mitigation ama hiyo fire control. Kwa sasa tunaangalia njia gani tumeanza tayari kuhakikisha kwamba wanapata trainings ama zile skills za kuweza kuwasaidia kupambana na moto, na kwa sasa pia tunaendelea kuangalia jinsi vile wanaweza pata zile protective gear za kuweza kuwasaidia ili wasiweze kuumia ama kujeruhiwa wakati wanapopambana na mambo ya moto hapa Tsavo.
So cybercrime ni kitengo ambacho kinahusikana na tapping that information and ensuring that that information is used in court during prosecution. So we are training them on how they can preserve those electronic evidences in areas that they arrest and what electronic evidence they should correct once they arrest somebody. So it's a very big connectivity between us and the police and the Kenya Wildlife Service as well. And it involves also the acceptance of the evidence in court by the prosecution.
Naam, kama ulivyosikia, hizo ni kauli za wale ambao ni maofisa wanaosimamia kitengo cha usalama katika mashamba ya malisho kaunti hii ya Taita Taveta, wakielezea tu changamoto zao. Vile vile maofisa wa shirika la African Wildlife Foundation, mbinu ambazo wameweka na mikakati kuweza kuona kuwasaidia katika kuimarisha usalama. Nikiripotia KTN News kutoka Kasigau, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, kutoka kwake Hezron Kimari sina la ziada. Natamatisha taarifa zetu za mbiu ya KTN ili nimpishe Jeff Mogire, yuko hapa atakuwa anakupasha na taarifa kutoka anga za michezo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nasisitiza kwamba tuvalie barakoa, tujihadhari na makundi, msambao wa virusi vya korona ungali upo juu. Kwaheri.